Maswali.
Maswali, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa Serengeti, sasa ulize swali lake.
Ni swali namba 487. Wilaya ya Serengeti ni kitovu cha utalii na ni wilaya ambayo inapata watalii wengi, lakini haina hata hospitali ya wilaya, hivyo kuleta usumbufu kwa wageni pamoja na wakazi wa Serengeti. Je, ni lini hospitali ya wilaya itakamilika? Anajibu naibu waziri Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha, mbunge wa Serengeti, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa halmashauri ya wilaya ya Serengeti haina hospitali ya wilaya, hivyo wananchi wanatumia hospitali teule ya Nyerere NDDH ambayo inamilikiwa na kanisa la Moronite Tanzania. Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Serengeti ulianza mwaka 2009 katika kijiji cha Kibeo ambao unafanyika kwa awamu. Katika awamu ya kwanza jumla ya shilingi bilioni 5.4 zilikadiriwa kutumika kwa ajili ya kuandaa michoro, kuanza ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje pamoja na jengo la upasuaji na operation theater. Fedha hizo zinatarajiwa kupatikana kutoka vyanzo vya mbalimbali ikiwemo ruzuku kutoka serikali kuu, mfuko wa maendeleo wa halmashauri, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri, yani own source. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa uandaaji wa michoro pamoja na jengo la upasuaji lenye vifaa vyote ni operating theater limekamilika na kukabidhiwa kwa halmashauri tayari kwa matumizi. Aidha, ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD upo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mwaka wa fedha 2017/2018 serikali imeweka mpango wa kupeleka fedha ili jengo la wagonjwa wa nje yani OPD liweze kukamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, ni azma ya serikali kukamilisha ujenzi wa hospitali mbalimbali za wilaya hapa nchini ili kuwasaidia wananchi kupata huduma bora za afya.
Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu, wakati naibu spika amini naibu waziri akijibu swali langu lililokuwa linahusu kupeleka madawa kwenye vituo vya afya, niliuliza swali la nyongeza lililokuwa linahusu hospitali hii ya wilaya, na bahati nzuri naibu waziri amefika kwenye hospitali ile akaona. Alisema kwamba wametenga milioni 700 kwenda kumalizia OPD, ambayo hiyo ingekuja kabla ya mwaka wa fedha 2016/17 haujaisha. Mwaka wa fedha 2016/17 umeisha. Ulitamka kwenye bunge hili, wananchi wa Serengeti walisikia zinaenda milioni 700 kumalizia OPD. Je, ulilidanganya bunge na wananchi wangu wa Serengeti? Na kama si kwamba ulidanganya, nini kimetokea? Swali la pili.
Umeshauliza mawili mheshimiwa. Umeshauliza mawili, labda ulikuwa ujisikilizi. Kama umeshauliza mawili, kwa hiyo mwache mheshimiwa waziri ajibu hayo maswali ya nyongeza mawili. Mheshimiwa naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Marwa Chacha Ryoba, mbunge wa Serengeti, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mantiki ya kupeleka fedha Serengeti ilikuwa sio kulidanganya bunge, na zoezi hili tutalifanya maeneo mbalimbali, na tuna mpango kama wa serikali. Tumezungumza kwamba katika programu ya serikali kwamba jinsi gani tutafanya katika sekta ya afya, hasa vituo vya afya vile imeonekana changamoto kubwa maeneo mbalimbali, ambapo katika kipindi cha sasa takriban vituo 142 tutavifanyia ujenzi huo, ambao equivalent pesa yake karibuni shilingi milioni 700 katika kila senta kwa ajili ya kutengeneza miundombinu na kupeleka vifaa tiba. Lakini kwa hiyo swala la kudanganya bunge, jambo hilo halipo kudanganya bunge, isipokuwa ni commitment ya serikali. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba watu wa Serengeti wafanye subira, kwa sababu serikali ina mipango yake na inatekeleza. Na katika ujenzi huu sehemu zingine tunafanya back procurement, kufanya ujenzi huu tupate mkandarasi wa pamoja kuhakikisha ujenzi huu unaenda sambamba katika maeneo yote, na lengo letu kwamba tupate value for money na ubora wa majengo ule unaokusudiwa tuweze kupata vizuri. Kwa hiyo ni commitment ya serikali kuhakikisha kwamba inapeleka huduma za afya kwa wananchi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Jafari Michael.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo lililopo Serengeti linafanana na tatizo lililoko Manispaa ya Moshi, na ukizingatia kwamba Manispaa ya Moshi ndiyo makao makuu ya mkoa wa Kilimanjaro na ndio eneo ambalo watalii wote wanaoenda Mlima Kilimanjaro hupitia pale. Tumekuwa na ombi la muda mrefu la kuomba hospitali ya wilaya kutoka serikalini ya zaidi ya miaka 6-7 sasa hivi hapa. Je, swali langu, serikali itatusaidia lini kutekeleza ombi letu la kupata la maombi maalum ya kujenga hospitali ya wilaya katika manispaa ya Moshi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jafar Michael, mbunge wa Moshi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kunawezekana kulikuwa na maombi maalum katika muda katika vipindi mbalimbali, lakini tufahamu kwamba haya maombi maalum mara nyingi sana sio kama ile bajeti ya msingi. Na kwa hiyo inategemea kwamba jinsi gani serikali kipindi hicho imepata fedha za kutosha ku accommodate maombi maalum. Lakini hata hivyo nikijua kwamba Moshi kweli hamna hospitali ya wilaya, lakini ukiangalia vipaumbele vya taifa hili, hata ukiangalia katika maeneo mengine, kwa mfano kama Serengeti, kwa ndugu yangu mama pale, wako tofauti sana na Moshi. Angalau Moshi na alternative pale, watu wanaweza kaenda KCMC au sehemu zingine. Kwa hiyo tutaangalia kwa jinsi ilivyofanya nyinyi, nadhani halmashauri ya wilaya anzeni kufanya hiyo resource mobilization katika ground level, na sisi tutaangalia jinsi gani tulifanya maamuzi. Lakini hata hivyo ndio maana katika kusaidia katika swala zima la hospitali pale Moshi kiujumla yake, Moshi vijijini na Moshi vijijini, tumeangalia sasa hivi ukiangalia kwamba tunaenda kukiboresha kituo cha Uhuru Mashariki pale, lengo kubwa kwamba kuweza kusaidiana na hospitali zile ambazo ziko pale, kwa lengo kubwa lile lile kwamba kuwasaidia wananchi wa Moshi pale waweze kupata huduma nzuri ya afya.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri alifika jimboni kwangu na amekiona kituo cha Dongobesh na tukaleta ombi ya kujengewa theater. Je, lini Mheshimiwa sasa theater ile inajengwa ili wananchi wangu wapate matibabu hayo ya upasuaji? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Flatei mbunge wa Mbulu vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tuliweza kufika na tukafika Dongobesh na kuweza kufanya tathmini ya changamoto kubwa inayokabili huduma ya afya katika eneo lile. Na mpango wa serikali ndio nimezungumza katika vituo 142 kwamba na Dongobesh ni miongoni mwa kituo ambacho tunaenda kujengea theater. Lakini sio theater peke yake. Tutajenga pale theater, tutaweka na vifaa, lakini hadi kadhalika tutaweka uboreshaji wa miundombinu kwa bajeti iliyotengwa pale Dongobesh. Kwa hiyo naomba nikutoe hofu kwa wananchi wa Dongobesh kwamba commitment ya serikali na jambo hili, kwa sababu manunuzi yake tumepeleka kwa ujumla, tufanye subira, si muda mrefu sana kazi hii itaanza mara moja.
Mheshimiwa Venance Mwamoto, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nimpe pongezi kubwa kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia pale Kilolo kwa ujenzi wa hospitali. Ni kilio cha muda mrefu. Lakini pamoja na hayo bado shida ipo. Tuna tatizo kubwa sana la wagonjwa ambao inabidi waende kutibiwa kwenye kituo cha Dabaga, Kidabaga. Lakini kituo kile kiko mbali na kata kama Idete, Masisiwe, Boma la Ng'ombe na kata nyingine. Tatizo ni kwamba hakipo sawa sawa kwa sababu hakuna daktari, hakina wodi ya upasuaji, hamna wodi ya kina mama. Sasa serikali hamna ambulance. Sasa mheshimiwa, kwa wakati huo tunasubiria ile hospitali, unasemaje?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwamoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika halmashauri ya Kilolo kwanza walikuwa hawana hospitali ya wilaya, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, tulivyofika pale tukafanya initiative za kutosha na karibuni walipata 2.2 bilioni ambayo ujenzi pale, na miongoni mwa watu wanaojenga hospitali ya kisasa sasa hivi nawapongeza sana kwa kazi kubwa inaendelea kufanyika pale. Lakini hata hivyo nikijua kwamba kutoka pale kwenda Kidabaga ni mbali sana, na ndio maana serikali katika kipindi cha sasa tutaenda kufanya ule ujenzi, na nishakueleza Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi wa Kidabaga wawe na amani, kituo chao ni miongoni mwa vituo tunaenda kufanyia uboreshaji mkubwa, kwa sababu kijiografia eneo lile lina changamoto kubwa sana. Tusipofanya juhudi ya kukiboresha kituo kile, na time frame yetu tulioweka ni kwamba kabla ya mwezi wa 12 kituo kile kitakuwa kimekamilika na facilities zake zote.